Tumelitenga kuwa ni eneo la uwekezaji wa viwanda na uwekezaji wa mambo mengine. Lakini kihistoria pia Tanga ni eneo la utalii. Na kwa maana hiyo tumeangalia pia historia ya Tanga kwamba Tanga historia yake inaonesha pia ni mkoa wa viwanda. Miaka ya 80 na 90 Tanga kulikuwa na viwanda vingi sana, lakini vimekwenda vimekufa vyote, vimesuasua mpaka sasa hivi tunaanza kuamka tena. Kwa hiyo niwaombe sana Wanatanga, yale tuliyoyafanya kule nyuma viwanda vikafa, tusije kuyafanya tena sasa hivi kwa sababu sasa hivi Tanga tumeshaiweka kwenye ramani ya eneo la uwekezaji, na tumeweka kwenye ramani hiyo kwa sababu Tanga ina mambo yote yanayotakiwa kwenye uwekaji wa viwanda, lakini pia kwenye uwekezaji mkubwa mkubwa. Mambo yaliyoko Tanga ni nini? Moja, Tanga kuna miundombinu sahihi ya usafiri na usafirishaji wa mizigo. Na unapofanya biashara, jambo kubwa ni usafiri na usafirishaji wa mizigo. Ukiwa mizigo inakwenda na kurudi, iwe mazao ya kilimo, iwe mazao ya viwandani, iwe chochote, iwe madini, kama una usafiri wa kwenda na kurudi, basi hilo eneo ni eneo zuri kwa uwekezaji. Na Tanga mko vizuri kwenye hili. Ndani ya mkoa wa Tanga kuna barabara 7 kubwa za kitaifa ambazo zinajengwa, ambazo zitaufungua mkoa wa Tanga kuunganisha na mikoa mingine, lakini pia kuunganisha na nchi jirani. Lakini ndani ya mkoa wa Tanga kuna bandari hiyo kubwa ambayo imefanyiwa marekebisho. Itakapomalizika kwa mara moja, bandari ile itakuwa na uwezo wa kuweka meli mbili na zote mbili zikawa zinapakua au kupakia mizigo. Lakini Tanga kupitia bandari mna eneo la kuhifadhi mafuta. Tanga sasa ni kituo ambacho kitakuwa kinahifadhi mafuta ya nchi hii pamoja na yale yatakayokwenda nchi jirani. Hiyo pia ni sifa ya pahali kuwa pazuri kwa uwekezaji. Lakini nimesema Tanga kuna mfumo mzuri wa reli na tumeweza kufufua kutoka Tanga meli na ni reli inaelekea kaskazini kwa Tanzania, Moshi na Arusha, na huko tutaunganisha na usafiri mwingine kwenda nje ya nchi au kwenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo Tanga kuna usafiri za aina zote. Kuna bahari, kuna reli, kuna mabarabara, lakini juu ya hayo, zaidi ya hayo, kuna uwanja wa ndege. Uwanja ambao sasa hivi tunaufanyia marekebisho kuufanya uweze kupokea ndege kubwa za Bombardier ziweze kutua ndani ya Tanga, lakini ufanye kazi siku zote masaa mengi. Hiyo nayo ni sifa nyingine inayofanya Tanga iwe eneo la uwekezaji. Lakini sifa nyingine inayofanya Tanga ni eneo la uwekezaji ni upatikanaji wa huduma za maji. Najua viwanda ni maji, viwanda ni umeme. Tanga sasa hivi upatikanaji wa maji ni asilimia 62. Lakini tuna miradi 9 mikubwa ya kitaifa ambayo inatekelezwa ndani ya Tanga.